Kwa ufupi kutoka Feza FM, msomaji ni Pasco Mwakioma. Mtanzania Amis Ali Abdalla amefariki dunia leo Mei 21, 2026 akiwa katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia alipokwenda kutimiza ibada ya hija.
Unaweza usiamini, lakini redio hii haijatengenezwa na wahandisi wakubwa wala kampuni maarufu. Ni mwanafunzi aliyetumia ubunifu wake kutengeneza kitu kinachosikika hadi mita 100 kutoka studio kupitia frequency ya 103.5. Sasa sauti zao zinawafikia baadhi ya watu ambao wako katika eneo lao la karibu.
Okay, habari za watu hapa wakazi wa Chanika Urumi. Hii ni 103.5. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Ni mgeni leo katika studio hizi za Feza FM ambapo unatupata popote. Endelea kutucheki kupitia namba yetu ya simu ni ile ile, iko na Zaidu Zuberi Mohamed ambaye unatupata mubashara kabisa katika hii Good Morning Feza. Kaa nasi mpaka saa 7 kamili mchana.
Ndio, ndio.
Katika mazingira ya kawaida kabisa ndipo ilipozaliwa redio hii ndogo yenye ndoto kubwa. Mwanafunzi huyu aliamua kuunganisha kipaji chake na teknolojia na mapenzi aliyonayo kwa utangazaji hadi kufanikisha kitu ambacho wengi hawakukitarajia.
Bwana, mi kwanza kwa majina naitwa Zaidu Zuberi Mohamed Kirubwiniki. Wazo hili la kutengeneza FM, la kutengeneza studio ndogo kama hii nilishauriwa na rafiki yangu. Yule jamaa alikuwa amenishauri, lakini yeye mwenyewe kutengeneza hawezi. Hata mimi pia nilikuwa siwezi. Sema sasa mimi ndo nikasema sasa hili jukumu niachie mimi. Hili jukumu nikalianza mimi tangu mwaka 2021, 22. Mwaka 2022 niko form 1. Sasa hilo nikasema sasa hapa ngoja nitengeneze. Nimetengeneza mara ya kwanza. Kama vile nilikuwa nachukua zile sensor za nini za remote. Nilikuwa nachukua sensor za remote, kumbe zile sensor za remote haziwezi kutuma nini sauti. Zile zinatuma tu photo. Inaitwa nini LED, zinatuma photo. Light emitter diode zinatuma photo zile. Sasa nikajiuliza sasa hapa nitatengenezaje mpaka niweze kurusha sauti? Kwanza nikatengeneza mfumo wa nini kwanza, nilikuwa mfumo wa nini huo? Mfumo wa amplifier kwanza. Nimeanza na mfumo wa amplifier. Nilipotengeneza mfumo wa amplifier nikasema yes, sauti nimeipata. Sasa nilipoipata sauti nikaanza kufungulia redio labda nitaisikia. Nilipofungulia redio kumbe hamna chochote. Nikasema, nikawa nijiuliza sasa kitu gani hiki? Nikawa sijui kama kitu kinachorusha matangazo kupitia FM ni transmitter, nilikuwa sijui kabisa, hilo wazo kwa sina. Sasa ndo nikajaribu kuulizia ulizia, nikapitiaga hata baadhi ya vitabu nikaangalia. Nikaona kitu FM transmitter, nikasoma definition yake, nikaona kwamba hiki ni kifaa kinachotumika ku transmit nini? Mawimbi ya FM. Yaani mpaka nilibobea, yani nilibobea kabisa, yani nilizamia kupitia FM transmitter, nilizamia huko kuangalia angalia. Nikajua sijui mawimbi ya sine, sijui nini. Yaani nimesoma soma mawimbi aina mbalimbali, mawimbi ya AM sijui. Sasa mimi nilikuwa nataka FM. Nikaangalia kupitia mtandao, nikaona kifaa hiko kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Transistor. Transistor ni kifaa ambacho kinabadilisha sauti kuwa magnetic wave, maana yake ni mawimbi sumaku umeme. Sumaku umeme. Ndio nilitumia nini? Nilitumia hizo transistor.
Wewe elimu yako ni ya darasa la ngapi au ya kidato cha ngapi? Ya kidato cha ngapi?
Maana mimi elimu yangu mpaka kufikia sasa hivi hapa nimemaliza form 4. Nimemaliza form 4, maana yake hapa nasubiri selection. Nasubiri selection.
Na uliibuka na division ngapi?
Nibuka na division 3 ya 24.
Ilikutumia muda gani kutengeneza hii redio?
Kutengeneza hii redio mpaka imekubali tumia 2022 mpaka 2026. Maanake kama miaka 4 hivi. Miaka 4. Maanake 2025 hapo nimetoa, nilikuwa darasa la mabano, si unajua form 4. Darasa la mabano unabanwa.
Kwa kutumia vifaa rahisi walivyovipata wenyewe, wamefanikiwa kutengeneza redio inayorusha matangazo kupitia frequency ya 103.5 megahertz na ndani ya mita 100 kutoka studio. Sauti yake inasikika kupitia redio au simu zenye uwezo wa kusikiliza redio kupitia FM.
Wewe kwanza uliniuliza ile hiyo frequency yako ngapi? Nikwambia 103.5. Ulijaribu eh?
Kwa sababu nilikuwa niko mbali, kwa hiyo ulivyoniambia inasikika mita 100 nikawa nasema nikikaribia kufika ndo kitu ambacho nitatune sasa. Na ndio maana nilipofika hapa nikauliza inasikika, ndio maana ukaniwekea.
Kabla tujawasha pale uliona inafoka. Yaani maana yake haina mtu hiyo. Yaani hiyo iko free. Hamna kituo chochote ambacho kipo hapa Dar es Salaam inayosikika hiyo redio. Sasa mimi ndo nikasema nitulie hapo kwa sababu hapo hamna mtu. Kwa hata kama nikitulia hapo itakuwa sio shida.
Ni vifaa gani na gani ambavyo mmevitumia kwenye kutengeneza hii redio?
Kwenye vifaa vya kutengeneza redio labda hizi vidogo vidogo au
Yaani ukinitajia tu vyote kwa ujumla, kuna ambavyo ushanielezea, labda vingine ambavyo sivijui.
System kama ya amplifier nimetumia pale AC, capacitors, resistor. Lakini upande wa FM transmitter pia nimetumia vitu kama hivyo, ila michoro inatofautiana. Mchoro wa FM transmitter ni tofauti kabisa na mchoro wa nini wa amplifier. Kwa hiyo mchoro wa FM transmitter huu unakuwa huo kazi yake ni kukusanya sauti zote. Maana inabadilisha umeme kuwa sumaku, lakini sumaku ile inakuwa inarushwa kupitia, wenyewe wanasema hivi vinaitwa vifaa vya RF. Inaitwa RF.
Na ulijisikiaje siku ya kwanza? Yaani redio watu huko nje wanakaa wanasikiliza hata kama sio umbali mkubwa.
Kwanza hiyo siku kwanza nilikuwa na furaha sana. Nilifurahi mpaka huko nyumbani kwa wananishangaa, "Huyu vipi leo?" Kwanza nikaenda kukatakata miti huko, nikaanza kupanda juu, watu wote wanashangaa. Nikamwambia leo nasikika hewani. Watu wakaniambia, "Hey." Sababu kuna kipindi fulani baba alikuwa ananiambia, "Wewe ulali mpaka saa 6 usiku unafanya nini?" Nikamwambia mimi natengeneza redio, nataka nitengeneze redio yangu. Sasa ikawa inafoka tu kwa sababu ukiwa unatengeneza hapa, nikiwa natengeneza pale waga naachaga redio inafoka. Ili kiingia pale nisikie. Mzee akaniambia inachemka tu muda wote. Sasa ilivyokubali sasa nikaenda kumwambia mzee fungulia 103.5. Akafungulia, akanisikia kipindi alivyonisikia akaniambia, "Ah, kwa nasikika umbali gani?" Nikamwambia nasikika umbali wa mita 300. Akaniambia, "Ah, mita 300?" Nikamwambia ndio. Ndio hivyo.
Mita 300 unaweza ukawa unatangaza matangazo ya vifo, birthday, watu wanakusikia majirani.
Ndio unatangaza.
Maana si ni almost zaidi ya uwanja wa mpira huo.
Uwanja wa mpira na zaidi.
Na zaidi. Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wakati unafanya hii form kutengeneza hichi kitu?
Changamoto nilizopitia, nilitengenezaga FM transmitter ya kwanza. Ile FM transmitter ya kwanza nilivyoitengeneza, kwanza nilikuwa nilianza kama yani nilivyoamka tu asubuhi nikaanza. Nilivyoanza ile nimetengeneza nimetengeneza nimetengeneza, ikaja kukubali saa 6 usiku. Sababu unajua kwenye hii pia calculation zipo, hesabu zipo, ujue resistor namba ngapi, capacitor namba ngapi, hizo tune za coil lazima ujue. Kwa hiyo hesabu pia, hesabu hapo zinaingia, piga hesabu tu. Kwa hiyo saa 6 usiku ile nilivyotengeneza ikakubali. Ilivyokubali ile siku nilitamani ile siku kwanza nisilale kwanza. Sasa saa 6 usiku ile nikaenda kulala. Nilivyoamka asubuhi nikaiwasha tena ikakamata. Sasa nikawa nasema hapa nifanyaje? Nianze kupandisha mnara. Nimepandisha mnara, naanza kupandisha mnara, kumbe huku kifaa kinafuka moshi. Nimefika kule nimekuta transistor imeungua, afu transistor yenyewe nilikuwa nayo hiyo moja tu. Sasa kuna kipindi fulani nikakaa kidogo ili kuitafuta transistor ile ile ambayo nilitengenezea transmitter ile mpaka ikakubali. Sasa hapo ndo kazi ilianza kutafuta hiyo transistor. Nimetafuta sana. Hatimaye nikaja nikaipata transistor hii ni nyingine tofauti na ile. Hii ni nyingine. Kwa hiyo nilivyotengeneza hii nikaona imekubali, ndio hiyo.
Na mnatangazaga vipindi gani na vipindi gani hapa?
Hapo wakati natangazaga vipindi vya kwa mfano labda kuelimisha jamii. Tunaelimisha jamii pia. Pia kama kuna watu wa kuna marafiki zangu kama shai kuwaonaga si kipindi fulani AI, maana yake sasa hivi walikuwa wanazungumzia AI. Ninapokuwa nazungumzia ndo kama hivyo, vitu kama hivyo AI nini, tunazungumzia vitu kama hivyo.
Wazazi wako ambao wenyewe wanasubiria sasa hivi matokeo yatoke, labda uende advance, na majirani labda au wengine wanaojua, Walichukuliaje ubunifu wako huu? Walipokeaje?
Waliupokea vizuri. Waliupokea vizuri na hapo wenyewe yani wenyewe wanafurahi tu. Kwanza mimi mara nyingi sana waga huwezi ukaniona kule. Mara nyingi sana waga nakaa huko mpaka wanajiuliza, wewe huko mbona sana huko? Nikamwambia mimi huko ndo ofisi, yani nafanya kama ndo ofisi yangu. Unaona? Ndo kama hivyo.
Na ndoto yako kubwa ni kuifikisha wapi au kwa nani?
Ndoto yangu kubwa mimi nataka niwe telecommunication, nataka niwe mtu wa telecommunication engineer.
Kikwazo kitakuwa ni nini wewe kutokufikia hiyo ndoto?
Kikwazo hapo ndo itakuwa ni pesa. Pesa.
Lakini kuna muda uliniambia physics na math kwenye mitihani matokeo ya kuruhusu kusoma masomo hayo.
Nikwambia kwamba physics na maths nimepata F. Lakini usipokuwa na pesa, ukiwa na pesa unaweza kwenda unaweza ukaenda hata ukapitia njia fulani hivi kama sijui inaita certificate si nini. Lakini ukafika mbele huko ambapo unapataka. Umeona? Ndio hivyo. Lakini ukiwa na pesa unaweza kuendelea kama hivyo.
Na kwa hiyo hii hapa ikitokea ukienda advance kwa studio inafungwa.
Yani hapo nikienda advance masuala ya mitambo, maana kama nikipangiwa advance kama na F ya maths na physics, maana siwezi kupangiwa masomo ya science. Maana hapo tutaingia tena kwenye uwanja mwingine. Studio itafungwa sasa, nafikiri itakuwaje? Wito wangu kwa serikali ni kwamba waniboreshee mazingira haya ambayo nafanyia masuala yangu haya, lakini pia wanisapoti kupitia kipaji changu. Sio kipaji tu, maanake kama sasa hivi kama hii niliweza kutengeneza, maanake sasa hivi sitatumia tena miaka 4 kutengeneza. Na uwezo wa kutumia yani sekunde hata dakika 30 na uwezo wa kutumia. Maanake sasa hapo ndio nilikuwa na wito kwa uombi kwa serikali ni kwamba wanisaidie, wanisapoti kutokana na vitu, japokuwa na F ya maths na F ya physics sio kikwazo kwamba serikali ishindwe kunisaidia.